Juma lililopita Tanzania, hususan katika jiji lake la Dar es Salaam, kuligubikwa na harakati nzito za mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga ambao wamekutana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2016-2017. Mambo yalikuwa mengi kuelekea mchezo huo, kila mmoja akijigamba na tambo za aina yake, wengine kufanya biashara ya viashiria vya timu hizo zote mbili, na baadhi ya mashabiki wenye uchu na mchezo huo walianza mapema kuhaha kusaka tiketi za kushuhudia mchezo huo toka kwenye vituo mbalimbali. Siku yenyewe ya mchezo, shughuli ilikuwa pevu kabla ya mechi husika, pale mashabiki walipokuwa na wakati mgumu wa kupata nafasi ya kuingia uwanjani kuutazama mchezo kwa kile kilichodaiwa kusuasua kwa utaratibu wa kuingia mchezoni baada ya mtandao wa tiketi za mfumo wa umeme kukwama. Baada ya malalamiko hayo yaliyozaa vurugu hadi kuvunjwa kwa baadhi ya mageti na kusababisha askari wa kutuliza ghasia kutumia nguvu kupoza kashikashi zilizodumu kwa dakika 10 kabla ya mchezo kuanza.
Wanaingia vizuri. Hatuchanji hapa, tunapita tu. Hatuchanji. Tunaingia kawaida tu.
Unaweza kujua kama huyu kalipia shilingi ngapi au shilingi ngapi?
Ametongopea hawa. Hakuna.
Unajua? Kupitia risiti na message. Kupitia risiti na message.
Nimefika hapa saa 7 na sasa hivi saa 9 kasoro ndio naingia. Lakini nimekata tiketi toka jana. You can imagine foleni iliyokuwepo hapa na usumbufu. Mfumo wa Selcom umekuwa ni tatizo kwa sababu ili swali litakuwa liseme toka mapema ili watu wakate tiketi either before the event. Kwa sasa hivi watu wanafika hapa wanaambiwa inabidi wakakate tiketi tena nje ya uwanja.
Nasema kwa kweli mfumo ni mbovu. Kwa sababu kwanza mfumo wenyewe haujatumika bado. Unaona kuna wengine ambao wamenunua kadi kupitia shilingi 3000 lakini wameingia free, na maana hajanunua tiketi.
Yaani jumla ya tiketi yangu 13,000. Tiketi 7,000 kununua hii kadi 3,000. Umeelewa? Kuingia pale una ile receipt ya kwenye mashine shilingi ngapi unatoa? Nimewapa shilingi ngapi? 3,000. Sasa hiyo halali kweli ndugu yangu? Tunapata shida kaka.
Mpango ni mzuri kweli, una nini kwa sababu kukusanya kodi au nini, kwa sababu kila mtu anapata, TFF anapata hela yake, Simba anapata hela yake, uwanja anapata hela yake na serikali anapata uwanja wake. Lakini sasa mpango wao umechelewesha. Wangefanya mapema wiki moja kabla, ingekuwa zoezi zuri sana.
Kija kwenye mchezo wenyewe hali ilikuwa tofauti. Mbali na kushuhudia magoli mawili, soka halikuwa lenye mvuto mkubwa kama walivyotarajiwa kutokana na ubora wa timu hizo zote mbili kwenye michezo ya awali. Vurugu zilianza dakika ya 26 ya mchezo baada ya Amissi Tambwe wa Yanga kufunga goli lililodaiwa kuwa ni la mkono na kusababisha vurugu kubwa hadi kuvunjwa kwa baadhi ya viti vya uwanja huo. Tukio hilo bwana liliambatana na kadi nyekundu ya nahodha wa Simba Jonas Mkude aliyetolewa nje na mwamuzi Martin Sanya baada ya kukinzana naye, huku lawama lukuki zikishushwa kwa mwamuzi huyo aliyeshindwa kumudu mchezo kwa dakika zote 90. Dakika ya 87 ya mchezo huo, mashabiki wachache wa Simba waliosalia uwanjani walipata nafasi ya kushangilia bao safi la Shiza Ramadhani Kichuya aliyefunga kwa kona iliyosonga moja kwa moja wavuni na kuufanya mchezo huo umalizike kwa sare ya goli 1-1. Mara tu baada ya kumalizika kwa mchezo huo, mashabiki wengi waliojitokeza, kila mmoja aliongea lake.
Fresh, yani mambo fresh kabisa. Mambo ni fresh. Yanga walichonga sana, eti wao mavugo mavugo, hawatuwezi. Njia wameiona. Kichuya.
Mchezo ulikuwa mzuri isipokuwa refari alitaka kutuharibia mpira, na hii imekuwa taratibu ya timu ya Yanga kufanya michezo kama hii, kwa sababu ukiangalia refari alijikwaa mwenyewe, alikuwa anarudi nyuma, ilikuwa hamna sababu ya kumpa kadi nyekundu, na yule ni captain, au sio? Kwa hiyo anaweza kuzungumza naye, ingetokea pale conversation mambo yangekaa vizuri. Ameharibu mpira, lakini we are very happy, tumefurahi, tumesawazisha, tumecheza. Sisi soka tunalijua, sisi soka tunalijua.
Da, yaani mchezo ulikuwa wetu kabisa. Mimi nashangaa Simba baada ile kadi ile, maana Simba mfumo mzima ulikuwa kwa Mkude. Baada ya Mkude kutoka, Simba akawa amechanganyikiwa kabisa. Kipindi cha pili kimeanza, itimisi kocha wao wa Simba alikuwa ashafanya masahisho. Sisi kocha wetu Maazi tangia kipindi cha pili keshachoka, anaambiwa atoke.
Baada ya kumtoa mpira baki dakika 7.
Mimi naweza kusema kwamba mchezo ulikuwa mzuri. Simba amebadilika sana kiukweli, japokuwa walianza kufungwa na kadi nyekundu iliyokosti, lakini wamerudi kipindi cha pili, wametulia, wamecheza game yao na wameweza kusawazisha katika kipindi cha pili. Kwa hiyo naweza kusema nawapongeza sana kwa kuweza kucheza mchezo mzuri na kuweza kupata sare katika mechi ya leo.
Ila kweli refa hakuwa fair. Alikuwa anatengenezea mazingira ya wapinzani wetu kupata magoli. Alikuwa anaua move zote. Lakini mpira mzuri, na sikitika kwamba Simba amefanya fujo, wamevunja viti, sio ustaarabu.
Lakini tukio hilo kwa upande mwingine, mbunge wa Sengerema ambaye pia ni mwenyekiti wa Bunge Sports Club alishuka na machache baada ya mchezo.
Ushauri wangu kwa Watanzania tunapofika mchezoni kama hapa, tuwe wavumilivu, tuwe wastahimilivu. Pamoja na kwamba unaweza kuwa umeguswa sana kwa jinsi ambavyo mchezo umechezeshwa, lakini si sawa kuvunja viti, kwa sababu tuna hasira tunayoitia ni kwa taifa letu. Baadaye fedha ya umma itatumika pale kurekebisha vile viti. Kwa hivyo nadhani si jambo la kuunga mkono, isipokuwa marefari na viongozi wasimamie jambo hili vizuri, kwa sababu soka kama ninavyosema ni jambo linalohusu wananchi.
Tumezoea kusikia kila karamu ina vikao na maamuzi yake, na siku moja baada ya mechi, serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na Mheshimiwa Nape Nnauye ilitoa tamko kuhusu uharibifu uliofanywa na baadhi ya mashabiki.
Kuanzia sasa uwanja huu hautatumika kwa Yanga na Simba mpaka tutakapoamua vinginevyo hapo baadaye. Hawatatumia uwanja huu, watafute viwanja vingine, kwa sababu hapa kuna pesa za walipa kodi, kuna pesa za Watanzania, na wanaotakiwa kutumia uwanja huu ukiwa mzuri kama ulivyo ni wengi kuliko Yanga na Simba. Wako wengine ambao kwa kweli ni wastaarabu, wanaweza wakautumia uwanja huu.
Hiyo ndiyo picha halisi ya mchezo wa Simba na Yanga, na hakuna haja ya kwenda mbali zaidi. Tunachopaswa kufanya, wadau wa soka na michezo, kufuata ule msemo wa fair play ili kuepuka adhabu ngumu kama hizi.